Matibabu ya moyo yanayotolewa hapa Jakaya Kikwete kwa kweli ni ya umahiri wa hali ya juu sana. Ni sawa na matibabu mengine yanayotolewa katika nchi za India na pengine hata bara la Ulaya. Matibabu hayo hayo, kwa sababu mashine hizo hizo ndizo zinazotumika. Na labda niwaambie hapa zipo mashine ambazo naomba niwaambie kwa kujiamini kabisa kwamba Afrika unaweza ukazikuta mashine hizo ziko tatu tu, na kwa East Africa ziko mbili tu kwa ajili ya uchunguzi na matibabu ya moyo. Kwa hiyo matibabu yanayotolewa hapa Jakaya Kikwete ni matibabu ambayo ungeyapata popote pale duniani ambapo ungeenda. Kwa hiyo nipende kuwaalika nchi wanachama wa East Africa pamoja na wale wa SADC. Hapa ni mahali salama kabisa pa kumleta mgonjwa wako akapata matibabu ya moyo kwa umahiri na hali ya juu bila kuhofia kwamba pengine angeenda Ulaya au mahali pengine angepata matibabu mazuri zaidi. Hapa pako salama na gharama zake wanaweza wakamudu ukitofautisha na mahali pengine ambapo wangeenda nje ya nchi, na bado anakuja anatibiwa katika mazingira yale yale ya Kiafrika ambayo tumeyazoea. Hata lifestyle yetu na wenzetu wa Afrika Mashariki na wale wa SADC tunafanana. Kwa hiyo hata zile stress za kuwa nje zitakuwa zimeondoka. Hapa najisikia vizuri kabisa. Kwa hiyo nipende kualika waweze kuja.
Kwa hiyo tulichowaonyesha leo katika hii miaka 7, nini tulichokifanya, wameona namba zetu za upasuaji. Tulianza na kupasua wagonjwa 400, 200 kwa mwaka. Leo tunazungumzia wagonjwa 700 kwa mwaka wa kupasua kifua kabisa na kusimamisha moyo kwa watoto na wakubwa. Tunapasua sasa hivi kama mlivyoona kwa tundu dogo kwa mwaka zaidi ya wagonjwa 1900. Kiujumla toka tumekuwepo hapa tumeshafanya upasuaji kwa wagonjwa 8,000. Sasa hii imesaidia sana kupunguza kwanza gharama za wagonjwa kwenda nje, na vile vile kikao cha leo kilichofurahisha kwa sababu wengi hao walikuwa wanatusikia tu kwenye mitandao, na kusema za kweli itatusaidia sana kwamba kwa sababu watakwenda sasa watatangaza kwenye nchi zao. Nchi kama Kenya tayari wao wameshaanza kuleta wagonjwa, kwa sababu hapa ndani tayari nafikiri mtakapopita kwenye mizunguko mtaona kuna wagonjwa wawili tumeshawafanyia operation kwa wiki hii tu kutoka Kenya, na tunatarajia kupata wagonjwa wengi zaidi katika nani. Na kwa ukitizama tu kwa ujumla, hamna nchi ya Afrika Mashariki sasa hivi haijatuletea wagonjwa, na sasa hivi Burundi namba zao zimeanza kwenda juu sana. Kwa mwaka huu tu tumeshawatibu wagonjwa wao nafikiri karibu 6 sasa, na tumeshukuru sana Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuingia kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu wao nao walikuwa namba yao ni kubwa wanaokuja huku, na sasa hivi itakuwa rahisi zaidi kwa sababu ya mambo ya visa na ingine.
Sababu ya sisi kama Jumuiya ya Afrika Mashariki kuanza hii mambo ya Centers of Excellence ni kwa sababu tangu mwanzo tumeona watu wetu wanapata shida sana wanapopata magonjwa ambao sisi nchi za East Africa hawezi kutibu. Lazima basi therefore waende kule nchi za ng'ambo kama India na nchi zile zingine. Sasa tukasema ma ministers wote, waziri wote wa health na wa East Africa Community wakakaa chini na wakazungumza, wakasema wanataka waanzishe Centers of Excellence ambazo zitakuwa na facilities za kutosha na siwe zinaweza kutibu watu wetu ili waache kwenda wapi, kwenda kule nchi zingine za ng'ambo kama India ama kwenda kule USA na hata England. Kwa hivyo ndizo unaona tumeweka mkazo sana ili ndio tunaenda round kuangalia, tu assess, tuziangalie vizuri kama zinaendelea vile tulipanga, na ili kwa sababu tunataka watu wetu wasiende ng'ambo tena, wawe wakiwa na magonjwa kama ni ya moyo, kama ni ya kidney, wawe wanatibiwa hapa hapa East Africa. Kwa mfano sasa Tanzania ndio sasa iko na Center of Excellence ya moyo. Kenya iko na Center of Excellence ya urology and nephrology. Uganda ndio center ya excellence ya oncology. Oncology hiyo ni mambo ya kansa.